Kuuza mazao yake na kuweza kupata hela ya kujikimu. Vile vile kama hakuna barabara, basi kulikuwa na shida ya kuwafikishia mahitaji yao wakulima, kwa ajili wangeweza kulima lakini wasingepata mahitaji mengine. Kama wangepata kwa bei kubwa, maanake kwenye barabara mbaya gharama ya usafiri inakuwaga kubwa. Mimi mzaliwa wa Singida, labda mzee wangu tu Malachela atakuwa anakumbuka kwamba kwenda Singida siku zile, siku nyingine ilikuwa inachukua siku 6, siku 7. Leo inachukua masaa kutoka Dodoma labda inachukua masaa 4. Lakini haya yote yametendeka kwenye awamu moja baada ya nyingine, na tumeweza, na rais wetu ameweza kuifanya Tanzania iwe ndogo. Tanzania ni kweli kubwa sana, watu wengine hawaelewi. Ukichukua Kenya, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukichukua Burundi, ukichukua labda na Madagascar, ukiunganisha bado Tanzania ni kubwa. Kwa hiyo kujenga barabara na kuangalia usalama wa nchi na kufikisha huduma zote ni kazi mara 5 kuliko ya wenzetu, maana ya kwao ni ndogo. Kwa hiyo alijitahidi, na sisi tusisahau kwa mambo mazuri ambayo ameweza kuyafanya. Sisi na nyewe wote wa mikoani mtakuwa mnakumbuka kwenye miaka 5 ya Mheshimiwa hayati Magufuli, sisi Dar es Salaam hatujawahi kusikia mlio wa bunduki, hatujawahi kupata shida ya umeme. Siku hizi watu wanaanza kuuza majenereta, maana umeme uko wa uhakika. Hatuna shida ya maji, watu tulikuwa tunategemea maji ya kisima, siku hizi tumeacha. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika na tunategemea.